Kulingana na ufanyaji wa biashara yeyote ile, tunajua ya kuwa mtu mwenye ananunua bidhaa akiuza lazima atatengeza faida. Ukipata pengine unafanya kitu kwa Kiingereza inaitwa cost accounting, ndio uweze kujua ile biashara unafanya. Lazima biashara inafanywa kwa minajili ya kutengeza faida. Kwa hivi sasa tumekuwa na shida tangu COVID-19 ije na tukapunguziwa abiria kwa yale magari ambayo yalikuwa yanabeba abiria, na tumekuwa na tabu mingi sana, tukafikiria pengine itakuwa ni kwa muda kidogo, na hivi juzi kukaja tena ya kuwa mafuta bei yake imekwenda juu na kwenda juu katika ile hali ambayo hatuwezi kushikilia. Wale watu walipunguzwa zile peni za gari kupata mchana mzima zikapunguka kwa asilimia 40. Kwa hivi sasa bei ya mafuta imekwenda juu. Hiyo sasa hatuwezi kuishikilia zaidi. Tukifanya ile cost accounting tunaelewa ya kuwa ile bei ambayo imeongezeka tutaisukuma kwa yule mtu ambaye anatumia hii huduma ya kusafiri. Kwa hivyo fare za magari zitakwenda juu, kwa sababu hii ni direct cost, sio faida ya kwenda mfukoni. Hii ni cost ambayo inakwenda kulingana na vile serikali imeongeza bei ya mafuta. Kwa hivyo nchi zingine ukiangalia wanaangalia sana hii mambo ya uchukuzi, especially pahali abiria wanabebwa, kwa sababu hakuna nchi inaweza kukua bila transport system ambayo inabeba watu kufanya biashara, inabeba watu kwenda kazini. Hii yote ni economic activities. So serikali lazima iangalie, isije tu ikaongeza na tunasukuma hii kitu kwa mwananchi, na ili hali serikali inaweza kutoa ile tax ya mafuta ya magari ya uchukuzi ndio iweze kuwasaidia wananchi waweze kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine.